Ya kumpiga huyu ni Stefan Azizi, huyu ni Stefan Azizi, huyu ni Stefan Azizi ambaye ni mchezaji wa Young Africans naye pia ambaye tunaonekana kwenye mzozo. Yeah, Stefan Azizi anapelekwa kwenye gari ili aweze kupanda kwenye gari lake aweze kuondoka na watu wake wakiwa wanaondoka hapa uwanjani. Stefan Azizi ambao watu wanakuja hapa wanapiga na huyu, ikumbuke leo alifunga goli huyu, goli la kwanza la Young Africans ambayo alifanya Young Africans kupata uongozi. Yeah, wapo wanaingia kwenye gari. Yeah, ni wachezaji wa Young Africans hapa ambao wanaondoka tayari kabisa baada ya kumfumua Marumo Gallants. Yeah, ni Stefan Azizi mfungaji wa goli la Yanga. Yeah, ni Stefan Azizi huyu hapa anaonekana. Yeah, endelea, ni yeye mwenyewe Stefan Azizi ambaye yuko hapa baada ya kupata ushindi. Baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 kumetokea na mzozo hapa. Na shabiki anapunguka hapa na Stefan Azizi, na sisi tuko hapa kusogeza kile. Ikumbuke yeye ndiye alifungia Young Africans goli la kwanza. Watu wanaendelea kupiga picha, watu wanaendelea kupiga picha na ya watu wanaendelea kupiga picha na Stefan Azizi. Kila mmoja ambaye anamuona Stefan Azizi hapa anaendelea kupiga. Sisi tuko hapa kuhakikisha kabisa tunakusogeza Stefan Azizi ambaye anapiga picha na mashabiki wake wa Young Africans, na ni kila kitu kinaendelea. Wa mashabiki wanakuambia kwamba wamefurahi. Jesus Ducapel Morocco ni huyu hapa, naye pia anaondoka, yuko na wachezaji wenzake humo ndani. Wanaondoka baada ya kupata ushindi na kikosi cha Young Africans, naye anaondoka pia. Mwingine anaondoka pia, yuko humo ndani na yeye hataki kushusha. Ni wachezaji wa Young Africans hao ambao wanaondoka baada ya kupata ushindi kwenye dhidi ya kikosi Super Captain, naye akiwa anaondoka pia anaingia kwenye gari. Anaonekana hapa Super Captain naye pia anakwambia Bakari Nondo Mwamnyeto huyu naye akiwa anaondoka baada ya kupata ushindi wa goli 2 dhidi ya Marumo Gallants. Yuko pia Zawadi Mahuya anaonekana hapa. Ni Bakari Nondo Mwamnyeto huyu ambaye yuko hapa, Super Captain huyu ameiongoza Young Africans leo kupata ushindi wa goli 2-0 mbele ya kikosi cha Marumo Gallants. Hao wote ni wachezaji wa Young Africans ambao wanaondoka hapa baada ya kupata matokeo mbele ya kikosi cha Marumo Gallants, wakiwa wanasubiri mchezo wa mkondo wa pili, mchezo wa marudiano ambao wataucheza ugenini kule South Africa. Anaonekana Bernard Morrison yupo pale, naye pia anaondoka uwanjani baada ya kupata matokeo na kikosi cha Marumo. Huyu ndiye alikuwa ni mfungaji wa goli la pili. Huyu ndiye alikuwa ni mfungaji wa goli la pili la Young Africans, na muda huu anaondoka pia hapa uwanjani. Yeah. Bernard 3, Bernard Morrison kama hivi anaondoka baada ya kuhakikisha ushindi wa kikosi cha Young Africans. Naam, anapanda kwenye gari kama hivi anaondoka baada ya kupata. Hawa ni wachezaji wa Young Africans ambao wanaondoka hapa baada ya kupata ushindi mbele ya kikosi cha Marumo Gallants. Metacha Mnata anaonekana pale, yuko anaondoka hapa baada ya kupata ushindi dhidi ya Marumo Gallants. Kumbuka tu huu ni mchezo wa kwanza baada ya kumpiga Marumo Gallants goli 2-0, na mchezo utafanyiwa marudio kule South Africa. Itakuwa ni mechi ya marudiano baada ya siku kadhaa. Na kama unavyoona kuna wachezaji ambao wanaondoka, kila mmoja anajaribu kuingia sehemu yake. Faridi Musa Maliki huyu naye akiwa anaondoka, ni wachezaji wa Young Africans.